Kukamilika kwa barabara ya Tanga Pangani hadi Bagamoyo kwa kiwango cha lami kutasaidia miji iliyoko pembezoni kuweza kukua kiuchumi pamoja na kufungua fursa za kimaendeleo.
Kwanza itatusaidia kutokana na biashara zitatembea kwa wingi na magari kutoka nchi kama kimfano mkoa wa Tanga kuelekea Dar es Salaam, pia nadhani ni barabara ni hii hii. Kwa hiyo tutapata unafuu zaidi kutokana na mzunguko wetu wa kutoka katika kitongoji chetu hiki cha Gawani pamoja na kijiji chetu cha Kigombe. Kwa sababu tunapoondoka kwenda Tanga inakuwa ni mzunguko mkubwa. Endapo tumechukua tu tukapanda gari hapa kuelekea Dar es Salaam ni nyepesi zaidi kulikoni kuelekea kwenda Tanga au kwenda Muheza kuelekea Dar es Salaam.
Mimi ni mkulima na nina imani zaidi huku tunategemea kilimo cha mihogo. Kwa hiyo kutoa mazao yetu kupeleka mjini itakuwa ni bora zaidi na usafiri utakuwa kwa haraka zaidi.
Wajumbe wa Baraza la Wazee la Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha wapo kwenye ziara ya kutembelea miradi ya kimkakati na vivutio vya utalii mkoani Tanga. Na hapa mwenyekiti wa baraza hilo akatoa rai kwa wawekezaji kwenye sekta ya utalii.
La Pangani litakuwa hasa kwa utalii, mahoteli, manini, itakuwa haikamatiki na ardhi itakuwa haikamatiki. Kwa hiyo wale ambao wana msuli wa kununua ardhi wa nini, ni bora wafanye sasa. Baada ya barabara kumalizika haitakamatika kabisa. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mradi huu wa ku open up ukanda huu.
Mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, Rajabu Abdurahmani, akaeleza namna ambavyo serikali ilivyotekeleza mradi wa ujenzi wa barabara hiyo.
Huu mradi uko kwenye loti tatu. Loti ya kwanza ni kilomita 50 za kutoka Tanga mpaka Pangani. Mheshimiwa Rais hapa ameweka bilioni 67. Lakini loti ya pili ni hii sasa, daraja la Mto Pangani lenye urefu wa mita 525, una include na kipande cha barabara cha kutoka pale Bweni, pale unapoona ng'ambo pale ndio Bweni, mpaka sehemu moja inaitwa Tungamaa, pamoja na hizo kilomita 5 za kuingia Ushongo. Lakini pia kuna kilomita 4 au 5 kasoro kwenye mji wa Pangani. Mheshimiwa Rais alielekeza hivyo kwamba mji wa Pangani nao hebu upate lami kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kilomita 5 hizo ndani ya mji wa Pangani maana yake ni kilomita nyingi sana, ili kufanya mji wa Pangani nao uweze kushaini vizuri. Kwa hiyo hiyo ni loti ya pili ambayo Mheshimiwa Rais ameweka hapo bilioni 82. Lakini loti ya tatu ni kutoka hapo Tungamaa mpaka Mkange Bagamoyo yenye urefu wa kilomita 95. Mheshimiwa Rais hapa ameweka bilioni 94. Kwa hiyo na mkandarasi pia upo site. Kwa hiyo kule ng'ambo maana yake kazi nayo inaendelea. Kwa hiyo ni barabara ambayo sasa kwa wanaotoka Arusha, wanaotoka Manyara, Kilimanjaro na Tanga kwenyewe, hata wanaotoka Mombasa hawana haja tena mpaka wapite Segera, waende vile wapite Msata, wapite Chalinze. Wana uwezo kuja Pangani hapa ambapo ndio karibu zaidi. Wakapita mpaka Bagamoyo, Bagamoyo kaongisha mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio mradi wenyewe huu. Ni barabara kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam kupitia Saadani ambako kwenye mbuga ya wanyama na Bagamoyo.
Baraza la Wazee la mkoa wa Arusha lipo mkoani Tanga kwa ajili ya kutembelea miradi ya kimkakati sambamba na vivutio vya utalii kwa mwaliko maalum wa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Rajabu Abdurahmani, ambaye pia ni mlezi wa mkoa wa Arusha. Amina Omar, Daily News Digital.